Mahali hapa ni pazuri kama nini, panaitwa Habari Clouds. Leo ni Jumanne tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Kati ya vitu ambavyo ninavyo ni kwamba wauguzi wao wameomba wagonjwa waweze kuwa na wao na urafiki kwa sababu hakuna uadui, na katika hiyo habari nitasoma maoni ya kwako. Lakini pia kwenye uchumi 2025 Tanzania inatakiwa ni nchi ya viwanda. Kwa maana hiyo minofu imeshaanza kusafirishwa kutoka kule Mwanza moja kwa moja itakuwa ikielekea katika nchi za ughaibuni. Lakini katika viwanjani leo tutakuwa pia na sports lady anaitwa Bi Fatuma Likwata. Fatuma, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, Harris.
Hebu niambie leo kwenye viwanja kuna nini best?
Leo viwanjani kikubwa, unajua ligi yetu imesimama na muda wowote tunaweza tukatajiwa tarehe ya lini itarejea. Kwa hiyo kuna mchezaji mkongwe Juma Kaseja ametoa wito kwa wachezaji kuendelea kufanya mazoezi na kufuata programu ambazo wamepewa na walimu wao ili itakaporejea basi moto ambao walikuwa nao katika michezo iliyopita kabla ligi haijasimama wauendelee nao.
Basi sawa, tutakusubiri kwa hamu sana.
Asante sana.
Karibu tuwe sote. Kama kuna kitu ambacho nakifurahia zaidi ni uwepo wako kuwa pamoja na mimi. TOCHI siku hii ya leo imeangaza kwa wauguzi hapa nchini ambaye wametaka wao wagonjwa kujenga urafiki nao kwa vile wauguzi jukumu lao ni kuwahudumia na si uadui. Jerome Resasi ameshiriki kwenye siku ya wauguzi hapa duniani hii leo na kuandaa taarifa inayosomwa kwako na Sofia Kesi.
Unapomtaja muuguzi ni sawa na kuzungumzia moyo, uti wa mgongo ama ubongo katika shughuli za utoaji huduma za afya, kwani bila uwepo wa wauguzi kwenye jukumu kubwa la kuhudumia maisha ya watu, shughuli za hospitali haziwezi kuendelea. Ikiwa leo dunia inaadhimisha siku ya wauguzi, afisa muuguzi hospitali ya taifa Muhimbili, Sofia Sanga, anawataka wauguzi wote nchini kuwahudumia wagonjwa kwa upendo, kwani kauli yao ni dawa.
Kauli zako ambazo unazitoa kwa mgonjwa ni dawa, ni tiba. Ukitoa kauli nzuri unamsaidia yule mgonjwa kupata nafuu hata kabla hajaonana na daktari, hata kabla hajafanyiwa kama ni upasuaji, anaweza akapona kwa kauli tu na maneno na vile ambavyo muuguzi anamjali mgonjwa. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wauguzi, sio tu wa hospitali ya taifa Muhimbili, lakini wauguzi Tanzania kote, katika hospitali zote za nchi yetu, waendelee kuwajali wagonjwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za uuguzi na kinga hospitali ya taifa ya Muhimbili, Zuhura Mawona, anaelezea umuhimu wa siku hiyo.
Kwa kutambua hilo, hospitali ya taifa Muhimbili inaendelea kuwapongeza wauguzi na wakunga kutokana na kazi kubwa wanayoifanya. Lakini pia kama mnavyojua, nguvu kazi hii ya wauguzi na wakunga ni nguvu kazi kubwa ambayo si duniani tu, lakini hata Muhimbili ukiangalia ni karibu asilimia 50 ya nguvu kazi ya watoa huduma ni wauguzi.
Na hapa Mawona anataka wauguzi kujiendeleza ili kuendana na kasi ya utendaji kazi.
Tunawajengea uwezo wauguzi kutoka hospitali mbalimbali. Tumeshafanya kazi na wauguzi kutoka mikoa ya Dodoma, Iringa, Mwanza na sehemu nyinginezo kuhakikisha kwamba wauguzi wenzetu nao wanapata elimu, lakini wanaweza kujengewa uwezo kwenye stadi za kazi.
Wakati huo huo, serikali imesema itaendelea kutoa kipaumbele katika ajira za wauguzi kadri nafasi zitakavyokuwa zinapatikana ili kuboresha huduma za afya nchini. Waziri wa Afya UMMY Mwalimu amesema hatua hiyo ni katika kukabiliana na tatizo la uhaba wa wauguzi kwenye vituo vya afya licha ya idadi ya wauguzi kufikia 30,451 hapa nchini. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watumishi wa afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala.
Tunaitumia siku hii kufanya tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya wauguzi nchini, lakini pia tunaitumia fursa hii kwa ajili ya kufanya tathmini ya mafanikio ambayo tumeyapata katika sekta ya afya, changamoto zilizopo na kuweka mikakati ya kutatua changamoto zilizopo.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Uuguzi na Wakunga Tanzania TANA, Alexandra Baluhya, amesema ili huduma bora na salama za afya ziwe na tija, inapaswa serikali iwekeze kwa wataalamu wa afya wenye weledi na kuweka mazingira bora ya kazi.
Kupitia Baraza la Wauguzi Duniani kuhamasisha serikali zetu na wadau wote wa afya kuwa afya za watu zinapaswa kupewa kipaumbele na kuhakikisha kuwa kila mtu na kila Mtanzania anapata huduma bora za afya, kwani afya ni haki ya kila mtu bila kujali nafasi katika jamii, umri, jinsia na hali ya kiuchumi.
Siku ya Wauguzi Duniani, kauli ya muuguzi ni dawa. Kamati ya sera ya fedha ya Bodi ya Benki Kuu ya Tanzania yenyewe imepitisha hatua mbalimbali za kisheria ambazo zinalenga, za kisera kumradhi, ambazo zinalenga kukabiliana na athari za mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Tupate taarifa kamili.
Hatua hizo pia zitadumisha uthabiti wa sekta ya kifedha na upatikanaji wa huduma hizo kwa ajili ya kuimarisha uchumi. Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florens Luoga amesema kamati hiyo imeamua kuchukua hatua hizo ili kunusuru uchumi wa nchi ambao unaathirika kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo.
Pale kunapohitajika msaada katika mifumo yetu ama sera zetu za kifedha na hatua nyinginezo zinachukuliwa ili kuweza kunufaisha walengwa bila kuruhusu mtu mwingine yeyote yule kuchukua nafasi katika kipindi hiki cha hili janga kujinufaisha kwa namna yoyote ile.
Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na kushusha kiwango cha chini cha kisheria cha sehemu ya amana kinachowekwa Benki Kuu na mabenki ya kibiashara kutoka asilimia 7 hadi asilimia 6 kuanzia Juni 8 mwaka huu. BOT pia imeshusha kiwango cha riba kinachotozwa kwa benki zikikopa Benki Kuu kutoka asilimia 7 hadi kufikia asilimia 5, hatua ambayo itashusha benki za biashara kupunguza sasa riba kwa wateja wake.
Imekuwa muhimu kuziwezesha benki ziongezewe ukwasi ili fedha hizo sio zitumike kwa shughuli nyingine. Fedha hizo tunategemea ziwepo tayari kwa ajili ya kuweza kusaidia shughuli mbalimbali za uchumi.
Isa Masud ni mtaalamu wa masuala ya fedha, anaeleza namna hatua ya Benki Kuu itakavyomnufaisha mwananchi wa kawaida.
Tunategemea hizi benki kwa sababu wao wamepunguziwa ile riba, kiwango cha riba na Benki Kuu. Kwa hiyo tunategemea na hizi benki na zenyewe zishushe kiwango cha riba. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida tunategemea atakapokwenda kukopa kipindi hiki atakopa kwa riba ya chini kidogo. Sasa kazi hapa inarudi kwa haya mabenki, kwa maana ya kwamba yatengeneze mazingira ambayo hawa watu au biashara zinaweza kwenda kukopa kipindi hiki kutokana na hii athari ya ugonjwa huu wa corona bila kuathirika tena.
Asante sana Godfrey Kusorwa kwa taarifa hiyo. TOCHI sasa iko nchini Oman, ambapo nchi Oman yenyewe imeendelea kuzuia watu kutoka mitaani baada tu ya idadi ya maambukizi ya virusi vya korona kuzidi maradufu pale tu walipoondoa zuio hilo hivi karibuni. Nchi hiyo kwa sasa ina visa 3869 na vifo 17 huku watu 1250 wakitajwa kupona ugonjwa wa COVID-19. Nimezungumza na mmoja wa Watanzania wanaoishi nchini Oman, Hamisi Mzungu, niite Hamisi Mzungu, maarufu kama Chuichui. Chuchui, natumai unaendelea vizuri kabisa huko na kila kitu ambacho kinakuwa kiko sawa. Naomba sasa Chuchui tuambie hali ikoje huko kwa sasa baada ya ninyi sasa kuendelea kujifungia ndani baada ya ruhusa ya kutoka nje kufutwa.
Baada ya kuona numbers ambazo si nyingi kwa wingi hivyo na kuangalia, kwa sababu shughuli zilikuwa nyingi zimesimama, hususan mambo ya kuongeza uchumi wa nchi. Kwa hiyo shughuli nyingi zilikuwa zimesimama, kwa wakawa wametaka kufungua baadhi ya maeneo ili watu waweze kuendelea na shughuli zao, lakini walivyokuwa wametangaza tu few days after wakadecide kufunga, kwa sababu ya maana walivyofungua namba iliongezeka ghafla, umeona. Kwa hiyo wakaogopa, inabidi tena ikabidi wafunge zile sehemu ambazo zinakusanisha watu kwa muda mmoja.
Huu ugonjwa ni serious sana, yani ni janga ambalo liko serious sana. Ukiona nchi kama za Uarabuni, Ulaya wanachukua tahadhari kama hivyo, kufunga baadhi ya maeneo, kuwapa elimu watu waweze kuelewa nini maana ya ugonjwa huu, jinsi ya kujikinga, yani ku avoid ugonjwa usikupate, ni kitu ambacho kiko serious na si kwamba ugonjwa ambao unaweza ukaujua umeupata muda huo huo, ni unaweza ukawa umeupata leo maambukizi ukaujua baada ya hizo siku kadhaa, na huwezi jua utakapokuwa umeenda umeambukiza watu wangapi.
Asante sana Chui Chui, na nikutakia afya njema. Basi naomba uendelee kujilinda dhidi ya janga hili la corona. Kuadimika kwa sukari kumetolewa maelekezo yake, nini hasa kimesababisha na hali inakuwepo. Nitakapokuwa nimerejea, basi nitakwambia vizuri kuhusiana na hali na sababu ambazo zimetajwa kwa kuadimika kwa sukari kwa maeneo mbalimbali hapa nchini. Lakini sasa TOCHI imemulika kwa mwewe, kwa kumsaidia mwewe licha ya changamoto nyingi ambazo mwewe huwa anakutana nazo, lakini kama ambavyo anasema siku zote, wakati mwingine ukweli kabisa anahitaji kitu fulani hivi cha kumsaidia ili aweze kuona vizuri. Mwewe ana nini amekiona baada ya kusaidiwa na TOCHI? Karibu.
Ndugu zangu, kwa kuwa nyie jicho lenu halioni mambo kwa mbali, basi ndiyo hivyo hivyo hata jambo hili mmeamua mlichukulie poa, kwa kuwa kwenu ni la kawaida tu. Kwani karibu kabisa na mataa ya makutano ya barabara ya Kilwa na Mandela, jamaa huyu ameamua kufanya makazi katikati ya barabara hii na kujenga makazi yake katika uwanja huu. Ndugu zangu, mwewe hana ubaya na jamaa huyu ambaye wahusika mmeamua kumpotezea, lakini rafiki yenu mwewe muona mbali amebaki na maswali ambayo majibu yake pengine nyie wahusika ndo mnayo. Hivi mmewahi kuwaza kwa nini huyu mjavanja ameweka makazi hapa? Mnajua ametoka wapi hadi kufika hapa na kujenga kibanda hiki? Kwani wakati anahamia hapa alianza kukaa juu ya mti, akaona haitoshi, akajenga kibanda cha kwanza, akaendelea na cha pili. Da, ndugu zangu, mjavanja huyu sasa ameota mizizi na kuzoeleka na kila mtu, yaani anapika na kupakua hapa hapa. Mnamuona eh? Mwisho atawaletea na wajukuu hapa hapa, hana wasiwasi kabisa. Kutoka eneo hili la makazi yaliyojengwa katikati ya barabara ya Mandela, eneo la Kurasini jijini Dar es Salaam, mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake mwewe akiangalia zile nguo za wakulungwa.
Asante sana mwewe kwa taarifa hiyo. Punde mimi na wewe tutakuwa sote katika Uchumi Zone.